Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kama Diamond alivyotuambia kwamba huu mwaka ni mwaka wake, kama alivyosema huu mwaka ni mwaka wake. Nadhani sasa anaendelea kudhihirisha kweli huu mwaka ni wa kwake, ni kazi juu ya kazi. Siku ya jana nadhani kapteni aliweza kusogezea hii taarifa na baada ya Sallam SK kuwa amevujisha kionjo cha ngoma nyingine tena ya kwake Diamond Platnumz ambayo inaweza katoka muda wowote kuanzia sasa hivi, yani kuanzia jana ambapo iliweza kuvujishwa, basi muda wote inaweza kaachiwa. Lakini tena kuna ngoma nyingine Diamond ameweza kuonekana akiwa studio, yuko zake huko Uingereza. Kwenye peji ya Baba Levo imeweza kupostiwa hiyo video na anasema kwamba mambo yazidi kuwa ya moto kweli kweli. Atakuwekea video uweze kuiona. Diamond ameamua kufanya kazi mwaka huu kama alivyosema, kama mwaka jana mlishindwa kunizidi kwenye mauzo, basi mwaka 2023 naomba wasanii wa Tanzania msahau kunizidi kwenye mauzo na kila kitu. Kina Alikiba wameachia vionjo vya ngoma inaitwa, wameachia ngoma inaitwa Mahaba, lakini bado tu ushindani unazidi kuwa mkubwa zaidi. Harmonize anaachia ngoma, Alikiba anaachia ngoma, Mondi anaachia ngoma, Rayvanny anaachia ngoma, hivyo Marioo kaachia album. Kwa maana yake wasanii sasa hivi ni kushindana tu juu ya kazi, na ndio tunataka sisi mashabiki tuone nani ni bora kwa mwaka 2023, ukiwa bado ndo kwanza upo mwanzoni kabisa 2023 mwezi wa pili, waachie kazi mpaka inapofikia mwisho wa mwaka tuone je, nani ambaye ameupiga mwingi kwa mwaka 2023. Diamond ameahidi makubwa, Alikiba anakuja kwa kasi, Rayvanny ameahidi pia atakuwa na collab nyingi za nje na za ndani, atakuwa na remix nyingi sana. Harmonize pia kama kawaida yake anakuwa anachia ngoma kulingana na matukio. Akiachwa anachia ngoma, akipata anachia ngoma, akizinguliwa anachia album. Kwa maanake yeye pia tunamtegemea mwaka huu kuachia albamu nyingine endapo Mungu akijalia. Kazi juu ya kazi, bumper to bumper. Tuangalie video hii ambayo Mondi ameweza kuiposti akiwa studio anaimba ngoma moja makini sana. Ngoma inaonekana itakuwa ni kali endapo itaachiwa. Mwamba ameamua kazi juu ya kazi. Mashabiki wa WCB nadhani sasa hivi wanafurahia sana wakimuona bosi anaachia magoma kila kukicha. Tuangalie kwanza hiyo video.
Nice, make I chop you like rice. Spin and roll you like dice. Oh, baby boo, wakukuzidi bado simuoni, labda liye juu atuchukue tuzikwe shimoni. Don't for me, kwa sasa sikomi naitaka. Nice, make I chop you like rice. Spin and roll you like dice. Oh, baby boo, wakukuzidi bado simuoni, labda liye juu atuchukue tuzikwe shimoni. Don't for me, kwa sasa sikomi naitaka. Nice, make I chop you like rice. Spin and roll you like dice. Oh, baby boo, wakukuzidi bado simuoni, labda liye juu atuchukue tuzikwe shimoni. Don't for me, kwa sasa sikomi naitaka.
Kama hivyo kuangalia video, hapa unamuona kabisa Mondi ameamua kazi juu ya kazi, na hapa Baba Levo akaja akaposti hiyo video, akaja akasema kwamba akaja akamtag hapa Mondi na akamsifia kweli kweli. Hapa Baba Levo amesema Simba mawindoni, Simba mawindoni, mwaka huu batakoyola dagaa, mwaka huu batakoyola dagaa, Simba mawindoni. Wanasema sasa hapo anaimba nini jamani? Sasa hapo anaimba nini jamani? Mbona mimi sielewi chochote anachokiimba? Yaani mziki umeshamshinda, kazi yake imekuwa ni kulialia tu. Sasa mashabiki wa Wasafi kumkosoa Mondi ni kosa la jinai. Yaani huyu hapa anasema kwamba Diamond hapo anaimba nini sasa kwa mfano. Wewe kwamba unatakiwa ujiangalie wewe una nini. Nachukia sana maskini wanavyowachukia matajiri. Yaani wewe ni mpumbavu wa kwanza. Badala ya kujifunza kwa Mondi unamchukia Mondi. Una akili kweli wewe? Wasema watu sio wa kuwajibu, watu kama huyu sio wa kuwajibu ndugu yangu. Unaangalia afu unacheka tu. Wasema wimbo huu ni wa hatari sana. Haya maskini hiyo Wasema unasifia jamani, anza kutukanana sana hapa. Sio kwamba Mnahangaika sana. Alikiba katulia. Alikiba katulia na ngoma yake inaitwa Mahaba, ngoma moja makini. Mnateseka baada ya kumuona Alikiba kaachia ngoma, mnaposti kila dakika mavideo yenu na wala hayafiki popote. Wasema acha kumshindanisha Mwambino na Mfalme Alikiba. Acha kumshindanisha Mwambino na Mfalme Alikiba. Alikiba ni habari nyingine. Unasema kwamba kila mmoja na sauti yake. Unaweza ona anajikakamua kumbe yupo sawa. Wasema Diamond is an international artist. Put someone respect on his name though tunapenda hadi Kiba, hakuna haja ya kuwashindanisha. Let's just enjoy their music. Ni kama vile CR7 pamoja na Lionel Messi. Yaani hawa kila mmoja ana utamu wake. Messi ana utamu wake, Ronaldo ana utamu wake, Alikiba ana utamu wake, Diamond Platnumz ana utamu wake. Hivyo tu naombeni mjue kutofautisha. Wasema kwamba umbea wote wa Mange Kimambi bure kwenye peji yangu, karibuni sana. Okay, wanasema kwamba mwana kama vile Diamond ameamua mwaka huu kutuua. Wasema drop it Simba. Wasema kwamba si atakunya bure tu huyu kwa kujikakamua. Aimbe tu kawaida kwa kurelax kama Alikiba alivyoimba, wala atumii nguvu nyingi sana. Diamond anajipambanisha na Alikiba ambaye yeye ni natural talented. Wanasema kwamba mara watu tupo bize na mahaba ya Kiba, wewe na kina nani? Mtusemee sisi. Mimi sipo bize na Alikiba, niko bize na Mondi. Namsubiria Diamond atoe ngoma nyingine niweze kuenjoy. Na mwaka huu mtakojoa dagaa kama alivyosema Baba Levo, maana huu mwaka Diamond amepania kweli kweli. Wanasema kwamba wao ndo wapo bize, lakini sisi hata hatuwazi. Wasema huwezi amini kwa status yangu WhatsApp imepostiwa na watu kibao, ila mimi sijui hata biti yake ipoje hiyo ngoma ya Alikiba. Mimi hata sijaisikiliza kabisa na wala sitaki kusikiliza hiyo ngoma. Wasema remix yako, wasema kwamba ni muda sasa sisi mashabiki zako tunataka ngoma angalau moja mtaram, tunaomba uachie ngoma nyingine Diamond Platnumz. Wasema ukiwa na pesa hata ukivaa madambwadambwa fresh tu. Wasema kweli jamaa ulisema kaandaa gunia ngapi za pesa? Alisema gunia 3. Wasema set remix au nini hichi jamani? Naona Diamond ameamua. Kusema kweli Diamond kuimba hajui, Bongo Flava haiwezi. Wasema kawaida sana, mzee baba ameshaamua mwaka huu ni kazi juu ya kazi. Sasa Baba Levo mwambie aache upuzi, atupandishie bei, atapandisha bei za nguo za mtumba, avae nguo zake za special, lakini za mtumba tuachie sisi maskini. Wasema achie dude hilo jamani, hilo bonge la ngoma inaonekana ni hatari kwelikweli. Wasema siku zote kitu cha juu ndo hulinganishwa na vya chini vinavyojitahidi kupanda juu, lakini Mondi hawezi kumfikia hata siku moja. Wasema nyimbo zake nowadays zikifika mbali ni buza kwa Lulenge, hana jipya. Wasema anakaribia kujihalishia anavyojitutumua. Mahaba King Kiba ndo mziki na ndo habari ya mjini kwa sasa. Wasema kwamba wasema kumbe kwenye sauti huyu dogo yupo vizuri. Wasema kwamba mwambie kuna mahaba kutoka kwa King Kiba hataweza kuishusha, ile ni hatari nyingine. Wasema hamna kitu Zuena na yatapita ndio ilikuwa nyimbo zako ambazo umebahatisha, zilizobaki zote unazidi kupuyanga. Hakuna kitu kama hicho. Unasema kwamba leta mzigo kitaani huo, mtaa umepoa sana mzee baba. Yaani Simba umeona akaposti kionjo cha ngoma yake na wewe umeposti tumbo lako mjinga wewe Baba Levo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakishia na upate zote kila siku.